Hapa tuko na Pastor, tuko na Alex Msafi na mwingine jina lako unaitwa nani? Patrick. Vizuri sana. Hao ni artists, ni watu wanaoimba nyimbo za Injili. Nikianza na Alex Msafi, katika muziki unaona changamoto gani?
Changamoto ziko nyingi, hazikosi kama kawaida. Changamoto ni nyingi na ziko tofauti tofauti, kwa sababu kuna ukisema kuhusu mziki, kuna changamoto upande wa studio, kuna changamoto upande wa performance, kuna changamoto upande wa radio stations. So changamoto ni nyingi.
Vizuri sana. Nimeona umerekodi nyimbo nyingi sana vizuri, tunabarikiwa nazo. Hata ibada leo tumeona tu nzuri, kwa sababu tumebarikiwa sana mtumishi na nyimbo zako.
Amen.
Sasa nilikuwa nawaambia wasikilizaji, unawaambia nini wasikilizaji? Kwa sababu katika ile kurekodi kuna uzuri kumwambia mwenzako aki yule ambaye yuko chini, unamshauri au vipi?
Mtazamaji hapo ulipo, nataka nikwambie kama na wewe uko na kipawa cha uimbaji na hujui uanzie wapi, kama umepewa kibali na Mungu atakuonesha njia, na naamini siku moja na wewe utakuja shuhudia mwingine, maana kuna kipindi mimi pia nilikuwa hivyo, nilitamani sana kuwa kama waimbaji wengine, lakini hatimaye sasa hivi nashukuru Mungu, ile neema mahali imefika ni neema. So nashukuru. So hata wewe mahali ulipo usikate tamaa wala usife moyo. Haleluya.
Na katika uimbaji wako nimeona sana ukiendelea hata kwa mitandao, nimeona kidogo umepanda. Unatarajia katika mwaka huu ama miaka ijayo uwe kama nani ama ufike wapi? Kwa sababu wasikilizaji wanakusikiliza hapa na wanataka kujua intention na vile ambavyo ulivyoanza, na licha ya hivyo tena utafikia wapi ama unataka utarajia matarajio gani ufike wapi?
Amen. Matarajio ni mengi kwa sababu kuna waimbaji ambao huwa wananipa motisha sana kama Steven Kasolo. Malengo yangu ni kufika zaidi ya pale yeye amefika, na imani nitafika.
Amen, amen, amen. Barikiwe sana.
Amen.